Ni sariul qiraa, wakisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hata wakizungumza, kuna watu wakizungumza shati uwe makini, unakwambiaje ukimaliza kuswali, ya khair, taratibu, mimi si mashini. Na kuna watu utatamani mwambie bwana basi tosha, nakwambia hivi tukimaliza kuswali huku na huku ziko. Na kuna watu Mungu amewajalia ni mu'tadil, wako katikati. Sasa huyu mzito wa kusoma huyu ni mzito, yani hakariri, harudii, haripiti. Mtu wa kwanza ni yeye. Sasa wewe umeswali, umekuja imamu Allahu akbar, na wewe Allahu akbar. Bila shaka imamu akasoma dua al-istiftah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi, mpaka mwisho. Imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman mpaka mwisho. Imamu akasoma sura mpaka mwisho. We imamu Allahu akbar amerukuu, wewe ndio uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdi. Imamu atakusubiri wewe. Imamu amerukuu, imamu ameinuka, wewe ndio bado uendelea tu ihdina siratal. Sasa ufanye nini? Imamu amerukuu, imamu samia Allahu liman hamida, wewe ufai kurukuu, lazima ukamilishe Fatiha. Sasa tunakwambia hakikisha umalize Fatiha kabla ya imamu hajatoka katika sijida ya pili. Yani imamu atarukuu nguzo ya kwanza, ataitadili, haisabiwi nguzo fupi, atasujudu nguzo ya pili, ataketi baina sijidateni, haisabiwi. Imamu kabla hajainu atasujudu sijida ya pili, hajatoka kwenye sijida ya pili, hakikisha umemaliza Fatiha angalau na wewe umefanya nini? Umerukuu. Nguzo ngapi hapa? Tatu.